Chama cha ACT Wazalendo kimeanza mchakato wa kumpata mrithi wa kiti cha chama Zitto Kabwe, huku wagombea wa nafasi hiyo na nyinginezo wakishiriki katika midahalo ya wazi ya kunadi sera zao. Zitto anatarajiwa kumaliza muda wake Machi 2024 na mrithi wake atachaguliwa kwenye mkutano mkuu wa chama hicho utakaofanyika Machi 5 na 6 mwaka huu baada ya wajumbe kupiga kura. Mpaka sasa viongozi kadhaa wanatajwa kutaka kurithi nafasi hiyo. Baadhi yao ni pamoja na makamu mwenyekiti wa ACT Wazalendo Tanzania Bara Dorothy Semu, makamu mwenyekiti Zanzibar Othman Masoud na mjumbe wa kamati kuu Ismail Jussa. Wengine ni katibu mkuu Ado Shaibu pamoja na viongozi waandamizi wa chama hicho Emmanuel Mvula na Isihaka Muhinjika. Midahalo ya wazi itakayofanyika inatoa fursa kwa wasiokuwa wanachama wa ACT Wazalendo kushiriki, huku wagombea wakinadi sera zao wakieleza mambo watakayokwenda kuyafanya ikiwa watashinda nafasi yao. Jana kikao cha kamati kuu kilifanyika jijini Dar es Salaam na kutoka na maamuzi ikiwemo kuanza mchakato wa kumpata mrithi wa Zitto kuanzia Februari 14, 2024. Akizungumzia maazimio hayo leo Januari 28, 2024, naibu katibu wa habari, uenezi na uhusiano kwa umma Janet Lite amesema mchakato wa kumpata mrithi wa Zitto utaanza rasmi Februari 14. Na nukuu kile ambacho amekisema: uchunguzi na urejeshwaji fomu za kugombea utakuwa kati ya Februari 14 hadi 24 mwaka 2024, ambaye mkutano mkuu wa chama utafanyika Machi 5 na Machi 6 mwaka huu. Amesema viongozi watakaopita na kuchaguliwa kuingia kwenye uchaguzi watafanya midahalo ya wazi ili kutoa fursa kwa umma kuwafahamu. Kamati kuu imeelekeza sekretariat kuandaa midahalo ya wazi ya wagombea wa chama na ngome za wanawake na vijana ili kuwapa nafasi ya wanachama wa umma kwa ujumla kuwajua vizuri wagombea kupitia sera zao. Pia amesema kwa sababu sera hizo zinanadiwa hadharani, viongozi hao watakapochukuliwa watatangazwa kwa wananchi kupitia mkutano wa hadhara utakaofanyika Machi 6, 2024. Kabla ya mkutano mkuu wa chama hicho utatanguliwa na mikutano ya ngome mbalimbali za chama hicho. Kwa mujibu wa ratiba yao, mkutano mkuu wa ngome ya vijana utafanyika Februari 29 mwaka 2024. Mkutano mkuu wa ngome ya wazee unatarajiwa kufanyika Machi mosi, ukifuatiwa na ngome ya wanawake siku inayofuata. Kamati kuu ya chama hicho imefanya uteuzi wa makatibu katika mikoa 27 ya Tanzania bara na 11 ya Zanzibar. Walioteuliwa ni Musa Mbega mkoa wa Tanga, Yunusi Luamo Kigoma, Bakari Ramadhani Arusha, Lubeni Bujiku Geita. Wengine ni Ladislaus Kashombe Kagera, Stanley Mbembati Njombe, Winnie Mtingwa Morogoro, Sunday Matinda Dodoma, Kalume Mgunda Mara, Athmani Kabogo Mbeya na Michael Nyilawila Songwe. Vile vile wameteuliwa Bujute Bujute Mwanza, Lilian Mushi Kilimanjaro, Mtutulu Abdala, Hamisi Mahanga Tabora, Talilo Milinga Ruvuma, Paul Simbachawene Iringa, Emmanuel Ipini Singida na Makalanga Tebe Simiyu, Sharifa Hassani Bilali Mtwara, Omari Gindu Shinyanga, Januari ya Msebo Rukwa, Mwanadawa Hamisi Manyara, Bwandu Ndaje Katavi, Frenki Makalanga Kahama na Frenki Kamshiga Dar es Salaam. Hata hivyo, uteuzi wa katibu wa mkoa wa Pwani utafanyika wakati mwingine. Kwa upande wa Zanzibar, Micheweni inaongozwa na katibu Hamadi Shehe, Wete itakuwa chini ya Masudi Juma Mohamedi, Chake Chake itaongozwa na Salehe na Solo Juma, Hamisi Tahili Awelo mkoani, Sheha Hamisi Ali Kaskazini A, Abedi Haji Abdala Kaskazini B, Othmani Abdala Magharibi A, Salim Ali Hamisi Magharibi B, Muhammad Ali Mahinda Mjini, Omari Hamisi Haji Kati ikiwa chini ya Muhammad Kombo Ali. Mimi ni Ezekia Mtewero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.